50 and verse 1. 50 from verse 10. Inasema, for every beast of the forest, for every beast, let me start from verse 7. Hear, O my people, and before me. For every beast of the forest is mine, and the cattle on 1,000 hills. I know all the birds of the mountains, and the wild beasts of the field are mine. If I were hungry, I will not tell you, for the world is mine and all its fullness. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu anawanenea wana wa Israeli. Hebu tuende kwenye enda ambacho hayawani ni wangu na makundi juu ya milima elfu. 11. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashambani ni wangu. 12. Ambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Bwana asifiwe. That's the Lord who is speaking. That the earth is mine. Mine is possessive, si ndio? Mine is possessive. Anasema, for the earth is mine and everything therein is. I want to remind you ya kwamba chochote uko nacho na hata wewe mwenyewe, you belong to God. We have seen that the same in the book of Chronicles, First Chronicles chapter 4, chapter 29 and verse 14. Tuliona tu the same. First Chronicles 29 and verse 14 nasema, for so willingly as this, for all things come from you, and of your own we have given you. Kila kitu hutoka kwako, na kutoka kwa hicho ambacho kinatoka kwako, hicho pia ndicho ambacho tumekupatia. So he has not, David here amepeana mali nyingi. Silver anapoenda boast about imetoka kwako, na kutoka kwa zile ambazo zimetoka kwako ndizo ambazo tumechukua na tukakupatia. We are just, yani unaonanga middle people, middlemen. Achukua hapa, anapitisha, kinaenda mahali pengine. Yeye ni channel ya kupitia hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. What David is saying, or what David is confirming to each one of us, is that we are just channels of the blessings ambazo Mungu ametupatia. Na unajua nini? Channels of bringing, yani of taking the blessings of God to where it belongs. We are channels. But mara nyingi huwa tunakuwa ni kama sisi ndio wenye kile ambacho tuko nacho. I was just thinking about David. Amepeana mali hiyo nyingi na shoulder yake haiendi hivi kwamba you've given a million, mimi ni mtu wa maana. Hey. Yeye anaenda mbele za we have given so willingly to you. Kwa sababu mali yako mali yote ni yako, and from your own we have just given you. So we are unworthy servants. Kama siku ingine niliona teacher umeupdate mahali. Bwana Yesu asifiwe. When offerings, what you are supposed to do, duty to give. Kila kitu ni cha Mungu na hata wewe mwenyewe ni wa Mungu, na chochote baraka ya ufalme wake. Let me tell you, God blesses us for the goodness of his kingdom. He has no other interest. He has no other interest. Si ati kwamba Mungu anataka kuwezeka kwenye real estate ama anataka kuwezeka kwenye bank ama kwenye nini. He blesses us For the goodness of his kingdom. Na let me tell you ya kwamba fikra is a concern to God. Yani ni cha muhimu sana kwa Bwana. He does not take it lightly wakati mtu ambaye anastahili kuingilia kati, yani ame cast. Cast is the hali ambapo Mungu amekuweka, mali ambayo Mungu amekupatia. I want to remind you it is for the kingdom's sake. Unaweza kuona ni kana kwamba hapana, it is for my family. Very true. But be faithful and give what you are supposed to give, because God does not take it lightly when you take the kingdom things lightly. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachukulii kwa mzaha wakati unachukulia mambo ambayo yanahusu ufalme wake kwa mzaha. Amekupatia kitu na badala ya kupeana sehemu ambayo unastahili kupeana, wewe tu unataka kukaa nayo. He does not take it lightly. Bwana Yesu asifiwe. So let's be faithful and give what we are supposed to give. I was reading the book of First Chronicles. Leo nitamaliza mapema. I was reading the book of First Chronicles chapter 4 and verse 9. Is a story that we know it. First Chronicles chapter 4 and verse 9. Najua story ya Jabez, si ndio? See, we know the story of Jabez. So we go to the book of First Chronicles chapter 4, we go to verse 9. Inasema, and now Jabez was more honorable than his brothers. And his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, and that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain. So God granted him things. Na wakati ambapo huyu ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Jabez, na alimwendea Bwana akamwambia, akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia, ungekuwa pamoja nami kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Jabez prayed for the extension of his territory. Jabez prayed for the increase of his influence. Jabez prayed Mungu aweze kumuongezea na kumzidishia kile ambacho alikuwa nacho, na Mungu akasikia akapeana. Do you know why God will hear such prayers? God will hear such prayers kwa sababu kitu cha kwanza Mungu angependa. Okay, I would like to ask a question. Je, Mungu angependa uendelee kuwa na shida ama angependa kutatua shida zako? Mungu angependa kutatua shida zako. Chakula kizuri, si nyumba, kwenye nyumba nzuri, ama si mapenzi yake? Ni mapenzi yake, by the way. Ni mapenzi ya Bwana wakati ambapo you are four of you and you are not in the single room. Mko na nyumba ambayo mnaweza kusema ya kwamba mtu anaweza kukaa kwa nyumba yake, si ni kweli? Kwa sababu all things belongs to him. And this is how what Jabez did. Kweli kweli, na unipanulie mipaka yangu na uniondolee huzuni, yani unilinde na uovu usiwe kwa huzuni yangu. And God granted him his request. If you are, atazidi kukupanulia mipaka yako. Kwa sababu kama unaitisha Mungu kwa sababu ungependa ufalme wake uendelee kuongezeka, Ufalme wake uendelee kuzidi, yani kuongezeka, Mungu mwenyewe atakupatia. God is not, wakati mwingine when we go to God,